Na tuko na MAN DIBLO. Brother, inakuwaje?
Bwana, mshukuru Mungu wanangu.
Safi eh?
Mshukuru Mungu kabisa.
Hii from Qatar leo umetokea China moja kwa moja.
China, mtokea China. Ndio nimefika, namshukuru Mungu nimefika salama. Basi hilo ni jambo la heri, maana mengine yote tunajua tu Mungu Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Pole na safari.
Bwana, nimepoa sana, shukrani sana.
Umekuwa kule kwa muda mrefu pia tunafahamu Apex Cargo na tumevaa pia t-shirt yao hapa. Mambo yalikuwa ni mengi pia kule. Hebu tupe kwanza experience. Umekaa muda mrefu sana kule. Hivi ni muda gani umekaa kule?
Almost kama miezi 6.
6.
Almost kama miezi 6, lakini unajua kule tunaishi kwa visa. Kwa hiyo sometimes kuna muda labda unaisha, unarudi, unachukua muda mwingine, but kwa sasa hivi nitakuwepo sana na muda mrefu kidogo, kwa hiyo lakini sasa hivi nimerudi kwa sababu masoko yamefungwa China kama unavyoona. Kwa hiyo na sisi tupo kule tunafanya kazi ya usafirishaji. Kwa hiyo na sisi tunarudi kama likizo na sisi kupumzika. Baada kama wiki 2 nadhani watakuwa wamefungua, basi turudi tena, wana kule ndo kazini sasa hivi. Yeah.
Watu wanatamani wasikie mengi kutoka kwako, wafanya biashara na watu ambao mnafanya nao kazi kwa maana Apex Cargo. Umekuwa kwa muda mrefu pia kule. Experience iko vipi? Wafanya biashara pia una ujumbe gani nao pia ambao walikuwa wanakusubiri kwa hamu wakuone huko Tanzania, orders zinafanyaje pia? Hebu zungumza na Tanzania pia kwenye hilo.
Okay. Kama unavyoona sisi kama Apex Cargo, kampuni ya usafirishaji bidhaa kutoka China kuja Tanzania kwa siku 28 mpaka 30, lakini pia tuko Dubai kuja Tanzania kwa siku 14, lakini pia tupo India Mumbai, kutoka India tunaleta mpaka Dubai, Dubai mpaka Tanzania. Kwa hiyo hakuna changamoto nyingi sana, lakini tunapenda tu kuona sasa hivi watu wengi wanakuwa wanaelewa nini kinaendelea kuhusiana na masuala ya usafirishaji. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuamini watu, kuamini mtu anakupa mzigo wa zaidi ya milioni 500 au bilioni 1 ukamsafishia mizigo au makontena kadhaa, ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi vitu vinafanyika kwenye njia ambazo rahisi kabisa, kwa sababu tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari ambayo sasa hivi naweza nikasema ni mtu ambaye ameweka vitu hivi viko open kabisa, vitu vinasajiliwa, vinafanya kisheria, hakuna ujanja ujanja. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi na wewe pia unajidai, unafanya kazi kisheria kabisa. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na wafanyabiashara wana enjoy of course. Ni kampuni ambayo of course kwa sasa hivi tunaweza kusema ndio kampuni namba 1 ya usafirishaji bidhaa kwa Tanzania. Apex Cargo ndo namba 1.
Hongereni kwenye hilo.
Asante sana.
Kuna hili ambalo pia nataka nikuulize pia. Majuzi kati hapa tunaona kuna naweza nikasema mabalozi ama ni watu gani pia ambao walikuwa wanaenda huko kwa maana China kwenda kwa ajili ya kuchukua mizigo, kufanyaje, kupromote vingine vingi. Baadaye kukawa kunatokea maneno ambayo wengine wanasema kwamba huyu ni tapeli, huyu anapandisha bei, sina na nini, maneno kama ni mengi sana. Wengine sana wanalala hoteli ambazo bei zake ni ndogo na nini. Ile inasababishwa na nini hasa? Wewe ulikuwepo kule, hebu tupe experience yake. Ilifika mbali ukasema mpaka tupelekane polisi na nini. Inasababishwa na nini hasa hii kwa wafanyabiashara wote ni wa Tanzania? Ina maana gani ile?
Kwa kifupi mimi niseme tu kitu kimoja. Unajua China ni nchi ambayo ina sheria zake. Of course kila nchi ina sheria zake. Sasa masuala ya kusema kwamba labda sijui watu wanaibiwa au watu na nini, China hakuna kitu kama hichi brother, kwa sababu duniani tukitaja nchi zinazoongoza kwenye security nzuri, namba 1 ni London, lakini namba 2 ni China. Sasa angalia jinsi gani duniani inachukua namba 2, alafu leo hii useme kuna masuala ya kuibiana au watu kudhulumiana au kufanya nini. Hakuna kitu kama hichi. Ni vitu tu vinatengenezwa na baadhi ya watu kwa sababu ya kutengeneza aidha majina yao, aidha kutengeneza ugari wao. So kila mtu anafanya kitu kwa sababu ana lengo au ana target yake aliyo target. Lakini ni watoe, mimi nilipokea pia simu nyingi sana kutoka kwa wafanyabiashara, na ni watoe hofu tu wa Tanzania na wafanyabiashara kwamba China iko salama, lakini China hakuna wizi wala hakuna tatizo lolote lile pale. Kwa hiyo ni vitu vinafanyika kisheria, lakini pia kule kila kona unaona bro kuna kamera. Yani let's say mimi nichukua hata hii simu niache hapa saizi, nimesahau, labda nimeenda somewhere kula nimesahau. Baada ya dakika 2 nikirudi nitaikuta, hata nikirudi kesho nitaikuta. Unless otherwise nitahifadhiwa, nikirudi pale wataangalia kamera alichukua nani, yani hivyo. Kwa sababu kila mtu anaishi pale kwa visa, kwa permit, kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana ukifanya vitu tofauti na hivyo ina maana ujipendi sasa. Kwa hiyo China iko salama. Ni maana.
Nifa ni mshikaji wako sana, si ndio?
Nani?
Nifa kwa biashara.
Sio mshikaji wangu, ila ni dada tu ambao of course nikasema nakutanaga naye masokoni. Hatuna ushikaji huo, hatuna ushikaji.
Kile alicho wanasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamfanyia figisu na nini na nini. Nadhani ulikisikia pia wakati yuko China kule. Ilikuwa ina maana gani ile pia? Kwa nini alikuwa analalamika vile kuna baadhi ya watu ambao mnamfanyia figisu kule, kufanya biashara yenyewe ambao mpo kule?
Yaani sijaona alisema wamemfanyia figisu kuhusu nini?
Namna kuagiza mizigo kwamba akisema bei fulani bana, kitu fulani kinauza bei fulani hapa hii na nini, akanasema kuna baadhi ambao wanaanza kumtishia kwamba kwa nini unatuelekeza ile chimbo na nini na vitu vingine kaa hizo, kwa maana sehemu ambazo bidhaa zinapatikana kwa bei ya cheap, ika kama anaanza kama kuna watu ambao wanaona kama anafanya sio sawa.
Hii sikuona, lakini labda mimi nitoe ufafanuzi juu ya hilo. Unajua mtu kama Nifa mimi namheshimu, ni mfanyabiashara, lakini kwa namna nyingine naweza nikasema kama dadangu. Ila mimi ninafanya kazi pale China. Mimi siendi kule kwa sababu ya biashara, mimi niko nafanya kazi. Kwa hiyo kusema kwamba kuna swala la kwamba labda let's say China unanyanyaswa au kutishiwa, hicho kitu sio kweli. Ndio narudi tena pale pale. Sometimes kuna watu unajua wanajaribu maybe kutengeneza kitu kwa sababu ya kutengeneza hizo ukubwa wake au kutengeneza kuonea huruma. Tanzania sisi ni watu wa kuonea watu huruma. Kwa hiyo once you create something kikija kuonekana kwenye negative, watu wengi watataka kuonea huruma na kitu kama hicho. Lakini sidhani kwa sababu kuna sheria pia China. Sidhani kama unaweza ukatishiwa. Tunamshukuru sana mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi pale Guangzhou ametengeneza ubalozi mdogo. Kwa hiyo kukiwa kuna shida ama changamoto yoyote ile kwa Mtanzania yoyote yule pale, ina maana unaweza ukafanyaje? Unaweza ukaenda pale ili mradi ufanyeje? Usaidiwe. Kwa hiyo siamini sana kwenye swala kwamba sasa hivi unaweza ukatishiwa au ulitishiwa wakati kuna vyombo vya sheria ambavyo unaweza ukaenda kama Mtanzania. Tuna ubalozi mdogo pale. Kwa hiyo kama kuna chochote kikikusumbua, it's very easy, unaenda ubalozi mdogo kuripoti, wanamshughulikia tena kiserikali kabisa. Kwa hiyo ukiona kwa nini unahisi kwamba ni sehemu sahihi kupeleka mtandaoni kwamba unatishiwa, wewe hata ukijifikiria kwa haraka haraka, ndugu mwandishi, unahisi ni sehemu sahihi kusema mtandaoni mimi natishiwa? Sio sehemu sahihi. Sehemu sahihi ni ile ambayo unahisi kabisa imewekwa kisheria. Kwa hiyo pale kuna ubalozi mdogo, kama unahisi kuna tatizo unafanyiwa, nenda sehemu ya sheria. Mimi siamini kama kuna watu wananyanyaswa au kuna mtu anatishiwa. Maybe labda sijajua kama unatishiwa kwa namna gani, lakini kama unatishiwa kwamba ni kweli unahisi unanyanyasika, sehemu zipo za sheria, unaweza ukaenda na ukatatuliwa shida zako.
Umeleka hilo.
Mimi bwana nilikuwa na maswali yangu machache kwako Diblo. Swali langu la kwanza kuhusiana na mabarozi Mwijaku na Baba Levo bwana, walifika China pale. China ilikuwa ya moto sana, lakini kwenye mambo kadhaa ambayo yametokea kule, inasemekana walipotea. Tunataka tupate experience kutoka kwako. China unaweza kupotea kama ulikuwa na wenyeji, na wewe umekaa zaidi ya miezi 6, hatujawahi kupata tuhuma yoyote kwamba ulishawahi kupotea.
Umepotea muda wote unachanja tu hivi.
Hebu tuambie inakuwaje mpaka mtu anapotea?
Shida yako.
China ya kwako Diblo, ila Baba Levo na Mwijaku amepotea. Hebu iweke sawa hii.
Unajua kuna vitu vingine tujaribu kuongea tu ule ukweli. Mimi sijaliona ile. Unajua narudi tena pale pale. Kuna kila mtu ana interest zake na watu wengine. Labda mtu mwingine anaona labda akienda against mtu fulani huenda ikamuongeza au kila mtu ana target zake. Lakini swala la China kupotea, kama utajifanya mjuaji kupotea is very easy. Yani kama utajifanya mjuaji, yani sio dakika mbili, yani kama utajifanya mjuaji kupotea ni rahisi. Lakini kama utafuata protocol na kuwasikiliza wenyeji wako huwezi kupotea. Kwanza cha kwanza China unatembea kwa address. Lakini ukishakaa kwa muda mrefu unakuwa tena haina haja address kwa sababu unaelewa maeneo, lakini locations za China kuzitamka ni ngumu sana. Unaweza ukaenda sehemu ukamtamkia Mchina akawa hakuelewi. Kwa hiyo utabidi umuonyeshe address. Lakini ukikaa kwa muda mrefu unakuwa unazoea ile lafuzi na nini, kwa hiyo mwisho wa siku na wewe unakuwa upati shida. Lakini kwa watu kama labda Baba Levo na Mwijaku ni watu ambao mimi ni brother naweza nikasema, lakini wale walikuja tu kwa one time kwa sababu ya kufanya my advertisement na kitu gani. So kama ilitokea hiyo kupotea, yawezekana kama labda walikuwa wanajaribu kufanya kitu kwa sababu kwa ujuaji. Lakini mimi ninachokiona, mimi mara nyingi nilikuwa naona walikuwa na wenyeji. Walikuwa hawezi kwenda sehemu bila wenyeji kwa sababu walikuwa wanatembea bibi na usafiri, walikuwa na wenyeji. Kwa hiyo kupotea ni ngumu. Kwa hiyo kama kuna mtu alisema umepotea, labda ni interest zao binafsi, lakini mimi sikuliona hilo wala sikulisikia hilo kwa pale China.
Huenda tukataka tufahamu pia, haukupata hata simu? Na Isa Azam anasema kwamba alipigiwa simu, bwana, ndugu zako wamepotea, na wewe ulikuwa muda mrefu kidogo pale, haukupata hata simu sema bwana, hebu njoo wachukue ndugu zenu huku bwana, wamepotea kabisa.
Pia kina Doto Magari pia.
Kina Doto Magari pia walikuja kule.
Bwana, mimi niseme tu kitu kimoja. Unajua kila watu kila mtu ana target zake. Mimi siwezi kupigiwa simu. Ngoja nikwambie, Baba Levo na Mwijaku waliletwa pia na moja ya kampuni ambayo naweza nikasema ni kubwa pia. Ushanielewa vizuri eh? So walikuwa wameletwa moja ya kampuni ambayo pia ni kubwa na wana wafanyakazi wengi sana. Umeelewa? Sasa ni ngumu sana mtu aje kupotea wakati ana wenyeji wake, alafu akupigie simu. Ngoja nikwambie, kwenye biashara ni vita. Makampuni yako mengi sana. Kwa hiyo when it's come kwenye business kuna vita, lakini when it's come kwenye maisha ya kawaida sisi tunacheka, tunapigana simu, tunaongea. Ngoja nikutolee mfano mmoja. Leo nimesafiri na brother mmoja anaitwa Ibra.
Acha tu nimtaje kwa sababu alichonifanyia sikuamini kabisa. Nimesafiri na bro moja tena, yeye amepanda business class. Ibra ni brother ambao of course anasimamia kampuni kubwa sana hapo China. Siwezi kuisema. Umeona bwana. Lakini uweze amini nilikuwa nasalimiana naye, mimi hakuwa kuwa mshikaji wangu. Ila nilikuwa nikimuona na mrespect kama brother, akiniona ananirespect kama mdogo wangu. Leo nimepanda naye, uweze amini ndege moja, akanielekeza, unaenda kupumzika nayo, nikamwambia yeye kuna kitu amenipa lakini siwezi kusema for love. Kwa hata mimi ni ile kitu nilikuwa nawaza kwamba okay, kwenye kazi inakuwa kama ni vita, lakini tukija kwenye ubinadamu tunakuwa kama watu wa kawaida, inakuwa ni ngumu sana wewe upigiwe simu kama nani. Yaani huwezi kupigiwa simu wakati huyo mtu ameletwa na mtu ambaye mkubwa anaweza kusema zaidi hata yako. Umeelewa vizuri? Na wanafanya kazi wengi kuliko kampuni nyingine yote ile pale. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa ni the way mtu labda the way ya kujitengenezea mazingira yake. Na kama unavyomjua ndugu yangu anaweza akajitengenezea mazingira yake anavyojua yeye ili mradi apate hicho ambacho anakitaka yeye. Lakini vitu vingi alivyozungumza, of course hata watu wengi walinipigia simu, vitu vingi naweza nikasema ni critical tu, ni vitu vya kutengeneza, lakini sio reality. Reality ni kwamba China iko salama, wala hakuna watu wanaoibiwa, wala hakuna tatizo lolote lile mzee. Nchi ambayo iko very secure.